Kuna sound ya muziki ambayo ukisikia leo hii unaweza kujiuliza hii sound ni ya wapi, na hii si ya kukopi na kupesti kutoka kule Niger au kwa Madiba South Africa, yani style za kiamapiano. Bana, big story today ndani ya Beyond It katika Fasihi Media House ninakusogezea au naenda kukuchambulia EP ya No Stress kutoka katika kundi maarufu la wasanii kutoka hapa Bongo Flava. Ninawazungumzia si wengine bali ni Mabantu.
Fasihi Beyond It.
Kwanza nataka twende tukafahamu hao Mabantu ni wakina nani. Bana, Mabantu ni kundi la wasanii maarufu hapa Bongo linaloundwa na wasanii wawili wakitokea pale kwa Azizi Ali, yani katika herufi tatu tu TMK, na linaundwa na wasanii wawili Mu na Twa. Bana, Mabantu ni full package. Na kwa nini nasema full package? Ni kwa sababu ukiangalia kuanzia kwenye sound yao, lakini pia jinsi wanavyojibrand, lakini pia na style ya uimbaji wao, basi kwa hakika utakuja kujua kwamba hawa ni a big package, yani wamejitosheleza wao kama wao. Sasa nataka wafahamu Mabantu. Mabantu ni kundi la wasanii wawili Mu na Twa. Ni wana habari sana katika Bongo Flava kutoka katika maandishi matatu, yani TMK, mitaa ya kwa Azizi Ali pale. Lakini Mabantu ni full package. Ninaposema full package inamaanisha Mabantu wako vizuri katika sound wanavyo sound, lakini pia na namna ambavyo wanatengeneza muziki wao na jinsi wanavyojibrand katika social media zao. So what's so special kutoka katika EP yao inayokwenda kwa jina la No Stress? EP hii imecontain mikwaju mitano tu ambayo kwa hakika basi inasumbua speaker za redio za bodaboda, lakini pia hata zile klabu mbalimbali ambazo huwa zina bang usiku. Lakini kitu kizuri ni kwamba EP hii imecontain nyimbo ambayo kwa hakika inaonyesha kwa jinsi gani kwa sasa hivi hawana shida mbalimbali kutokana na kuimba mziki ambao unaonyesha kwa sasa wanaenjoy good life. Katika moja kati ya interview ambazo walishawahi kuzifanya ni kwamba walishawahi kusema wameshawahi kulala sana studio kutokana na kukosa hela ya kulipia kodi. EP ya No Stress yenye ngoma tano ambazo kwa hakika zimekuwa zikisumbua spika za bodaboda na maeneo kadhaa ya kula bata. Ukiangalia kwa undani utakuja kukuta No Stress EP wameitoa wakionyesha kwa sasa hivi hawana shida ndogo ndogo, wakienjoy good life. Hii ni kwa sababu kwa kipindi fulani walishawahi kusema katika moja ya interview kwamba walishawahi kulala sana studio, na hii ni kutokana na kukosa pesa ya kulipia kodi ya nyumba. Katika EP yao hii kuna ngoma kali inayokwenda kwa jina la Hit Song, ambayo kwa humo ndani utakuja kuona wanazungumzia uhalisia wa maisha yao kwa sasa hivi kwamba hawana shida tena ndogo ndogo, na utakuja kukuta kwamba wana ubunifu mzuri sana katika kuandika, na hii utakuja kuona jinsi gani wanacheza na lugha ya Kiswahili na maneno yake vizuri kabisa katika kuwakilisha au kuwasilisha ujumbe kwa hadhira yao. Ya kwa ubunifu huu haikushangaza EP ya Mabantu ikafanya vizuri ndani ya saa 24 tu peke yake, ikaweza kuingiza hit song tatu katika trending music kwa upande wa mtandao wa YouTube. Lakini pia No Stress EP imeandaliwa Afrika ya Kusini, na hii inaonyesha kwa jinsi gani management yake pia ilijipanga vizuri katika kuhakikisha production nzima ya mziki huu au EP hii inafanya vizuri zaidi. Kipindi cha katikati hapa wasanii wa Bongo Flava wamekuwa wakipokea lawama nyingi sana kutoka kwa malegend wa Bongo Flava, na hii ni kutokana na kufuse sound mbalimbali ambazo kwa hakika zinaua identity ya Bongo Flava. Lakini ukiwasikiliza Mabantu tangu ngoma yao ya kwanza mpaka ya sasa hivi bado wameweza kumaintain the same flow, yani hii imeweza kuwasaidia wanamuziki hawa kuweza kumaintain ile identity yao katika muziki wa Bongo Flava. Na ukiachilia mbali kwamba muziki wa Bongo Flava unatambulika kimataifa, lakini unapofuse au inapochanganyishwa na muziki ya sound mbalimbali, basi kwa hakika inaweza ikaua muziki na asili ya neno Bongo Flava. Ukiangalia safari ya Mabantu mpaka sasa utakuja kugundua kwamba hawa wana uongozi mzuri. Msanii peke yake akiwa na kipaji hii haitoshi, lakini pale anapokuwa na uongozi mzuri ambao kwa hakika unajua thamani ya kipaji chake na kuweza kumwangalizia masoko kutokana na kazi anayoizalisha, basi kwa hakika muziki wake una uwezo kubadilika na kuwa pesa, yani mziki biashara. Naamini tukifanya interview leo hii na Mabantu, mtu atakayemtaja ambaye amekuwa nao pamoja katika mafanikio yao, basi hawawezi kumsahau.
Gachi B. Huu ni producer mbadi sana na ni producer ambaye ana produce sound mbalimbali ambazo kwa hakika zinaweza kuleta changamoto kwa producer wengine, na mimi naamini kwamba soon and after tutaanza kusikia akipika kazi za wasanii mbalimbali kutokea hapa Afrika, lakini pia na duniani kote kwa ujumla. So tuangalie katika branding. Nadhani katika branding Mabantu wamekimasta vizuri sana hichi kipengele. Kwa sababu gani? Ili muziki uwe biashara, ni lazima uwe unafahamu mbinu mbadala za kuweza kuibrand kazi yako, na hii imeonekana wazi kabisa. Mabantu ni watu ambao wanafahamu na wanajua nini wanachofanya, lakini pia hata ukiwasikiliza kwenye interview zao utakuja kujua ni watu waliojipanga katika kuhakikisha wanailinda hadhi ya muziki wao, lakini pia wanailinda jina la Mabantu kama kundi la muziki wa Bongo Flava hapa Tanzania. Na hii imeonekana wazi kwa Mabantu katika kufanya interviews zao, wamekuwa wakitoa kile kinachohitajika kusikika kwa muda huo. Miaka ya nyuma hili lilikuwa ni tatizo kubwa sana kwa wasanii wetu kwa kushindwa kujieleza katika interview, na kwa hakika hii ilikuwa katika mlengo mbaya wa kuweza kupoteza direction ya kulinda identity na hadhi ya mwanamuziki husika.
Fasihi Media House, thamani ya mtaa.